Unapokuta wawili wamependana, unatakiwa waache endelee kupendana. Iko hivyo. So kama itatokea fursa ya wewe kunipenda mimi, basi mwingine atatuacha sisi tupendane. Kama itaandikwa, itaandikwa. Mimi naamini kama ipo, ipo tu.
Hata hivyo huko mbinguni Mungu wetu atakuwa ameandika kitabu chetu cha mimi na wewe. Naamini hivyo.
Ushaanza kufika hadi mbinguni sasa. Ila huenda ni kweli kimeandikwa kitabu.
Asante.
Wewe bwana hujachukua kinywaji chochote?
Ah, ndiyo sijanunua ila nimenunua vocha. Nyie kunyweni, lambeni, mnenepe.
Twendeni.
Mume wangu, najua nimekukosea mume wangu, najua nimekuchafua, nashindwa hata jinsi ya kuongea babangu. Nakuomba, nakuomba mume wangu, sina pa kwenda, sina tegemeo lingine zaidi yako. Ni aibu hata kwenda kwa wazazi wangu kuwasimulia hili swala mume wangu kwamba nimeachika kwa sababu ya kutoka na mdogo wako. Nakuomba mume wangu, naomba unisamehe mke wako, naomba unistiri mke wako mume wangu.
Afadhali umekuja mwenyewe. Kilichosababisha uniumize hivi ni nini?
Mume wangu, sina cha kujitetea mume wangu, nimevunja ndoa yangu kwa mikono yangu mwenyewe. Nakuomba mume wangu, naomba unihurumie. Nilifanya hivyo kwa sababu tu mdogo wako naye alinishawishi, kwa sababu ulikuwa unasafiri sana mume wangu, nilishindwa kujizuia, na ndio maana nilikubali. Nimefanya hichi kitendo.
Haiwezi kuwa sababu ya kusafiri mimi. Na isitoshe nilikuwa nakutafutia we mwenyewe uishi vizuri, nikuheshimishe mpaka kwa ndugu zangu. Alafu sasa mnavuka mpaka, unaanza mpaka kumvulia mdogo wangu wewe. Siwezi kukusamehe hata kidogo, na siwezi kukusamehe kwa kitendo ulichokifanya. Angalia sasa, mdogo wangu tamweka wapi? Mdogo wangu mpaka na mimi tayari ulishanivua kutembea na mdogo wangu. Nikwambie, kuanzia leo sikuhitaji na nimeshakutoa kabisa kwenye akili yangu.
Kwamba mume wangu naumia. Unapozidi kuongea hivyo mume wangu, najutia mimi nilichokufanyia. Mume wangu, naomba unisamehe, siwezi kurudia tena, siwezi kurudia tena mume wangu.
Nikwambie, kuanzia leo sikuhitaji na nimeshakutoa kabisa kwenye akili yangu.
Hapana babangu, nakuomba, naomba nifichie hii aibu mke wako. Siwezi rudia tena mume wangu, nimejuta mimi, nimejuta mume wangu. Siwezi kuishi bila wewe. Siwezi kuishi bila wewe mume wangu, maana wewe ndio kila kitu kwangu. Babangu, nakuomba usinifuate.
Niache.
Na tabia za ajabu, familia kudharaulisha, kunikosea adabu, mawimbi inapopita, ananipa aibu, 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 ananipa ghadhabu, ghadhabu anavyofanya, isubira yake.
Shemeji, kwa kweli leo ndio nimeshatambua kwamba asiyesikia la mkuu huvunjika guu.
Yaani mbali na yote ambayo umeshawahi kuniambia, unajua bado nilikuwa sielewi na ni kama mapicha picha, nilikuwa najipa moyo kwamba washikaji labda kuna michongo wanafanya kwamba wamenizunguka mimi wameniweka pembeni yani. Unajua zile. Niamini kabisa kwa washikaji hawa watakuwa wameniweka pembeni. Kwa hiyo nilikuwa yani mguu upande, lakini kinachoendelea shemeji, wallahi billahi. Yani Mungu ashaona kwamba mimi sistahili tena kwenda kufanya kazi ile pale. Yaani shemeji, kiukweli kabisa kwamba hakuna cha Simba, hakuna cha mtawa, wote wale hawapo kabisa, na hii kazi tunafanya ni risk sana.
So unaona, niliwaambia, niliwaonya mara nyingi sana. Hiyo kazi mnayoifanya achaneni nayo, itawaletea madhara makubwa.
Ya, uliniambia, lakini kama nilivyokuambia mimi nilikuwa siamini, lakini mpaka sasa hivi maji yako shingoni. Yaani maji yamefika shingoni, yani sina ujanja tena. Alafu nikicheki mimi nimekuja mjini kutafuta maisha, alafu unajua tena shemeji, mambo ya makundi, tunajiunga makundi ambayo hayafai. Mwisho wa siku ndio hivyo tunatafuta tunasakama na ila mimi tena mimi nimesoma shemeji, usinione hivi. Mimi nimesoma. Lakini basi mimi niko tayari tu kuchange, mimi nibadilike tu niangalie maisha yangu mapya. Haya makundi makundi kwa kweli nimepoteza muda wangu, najutia shemeji.
Sawa, nakuelewa. Ila nachokuomba, tafuta kazi. Unajua wewe una nyota yako tu nzuri. Tafuta kazi ukiendelea na nyota yako. Hiyo mambo mengine yakae sawa.
Kweli shemeji, mimi nashukuru pia hata hivyo sometimes unapokuja unatuliwaza na vile hata kama Ami mwenyewe aleweki, sijajua mpaka sasa hivi shida nini yani.
Kwa upande wa Ami bado anapambana sana na mjomba wake. Bado imani haijakaa sawa. Lakini haya mambo mengine achana nayo. Mimi kama shemeji nitayakava baadhi ya mambo fulani fulani. Ninachokusihi, tafuta kazi inayoendana na nyota yako. Mambo mengine yatakaa sawa.
Sema hivyo sawa, mimi shemeji sometimes nilikuwa naomba basi uwe rafiki yangu wa karibu, si unajua zile kinyonge yani shemeji, Si unajua
Mimi nipo hapa. Kila kitu kitakaa sawa. Na ndio maana nipo hapa.
mimi gentleman, alafu mimi unaelewa kwani kuna kasoro hapo ukinicheki yani shemeji naye fungua basi vitu vingine nitakuwa mwepesi yani unaelewa haraka.
Okay, sawa. Kwa upande wa Ami isikuumize kichwa wala isikupe shida. Mambo yote ambayo Ami atakiwa kufanyie, mimi nitayafanya.
Asante. Fresh.
Sawa.
Basi poa, nikutakia siku njema bana.
Poa.
Mimi niache nipoe tu, maana hapa sielewi cha kufanya. Ngoja nipoe, siku nyingine nifikirie nitafute kazi. Unajua zile. Shemeji.
Ni safari ngumu, ni safari ngumu. Sodoma, Sodoma.
Mdogo wangu, nadhani leo ni siku ya pili kukaa na wewe maeneo haya, na siku ya kwanza nilikwambia kuwa unilindie shemeji yako, lakini hamna chochote ulichokifanya. Zaidi zaidi ni maumivu kwangu. Sasa nimeona wewe ni mdogo wangu, ndio maana nimekuita hapa ili nikwambie, na najua kabisa kuwa damu ni nzito kuliko maji. Ndio maana nimekuita hapa ili tuongee nawe mdogo wangu. Na sasa hivi ninavyokuambia, tumefikia sehemu ambayo shemeji yako sitakuwa naye tena, na unajua kabisa kuwa nilimpenda sana shemeji yako, lakini nimeshindwa kuvumilia.
Nimekuelewa vizuri sana, lakini najisikia mpaka aibu kukutazama usoni kwa sababu nilikuwa mjinga. Nilikuwa mtu ambaye ni mbinafsi wa hisia. Nilikuwa mtu ambaye nilishindwa kufikiria kwamba tamaa zangu za mwili zina mwisho wake. Kaka, mimi nimejifunza kwamba kila mwanadamu anafanya makosa, lakini katika hili Mimi siamini kama ni kosa ambalo mimi napaswa kuomba msamaha, na sidhani kama ni kosa pia linalostahili mimi nisamehewe. Lakini najuta kwa sababu nilitupa hisia yako, nikashindwa kuiona heshima yako, na nikaisahau nafasi yangu, nikajikuta navuka tu mipaka. Kaka, naomba unisamehe. Mimi siwezi kurudia tena katika hili.
Mdogo wangu sijali. Na sasa hivi ninavyokuambia shemeji yako nimeshampa talaka tayari. Kwa hiyo pale nyumbani tayari ameshatoka. Na kuomba ili kosa usije ukarudia tena. Na sasa hivi ninachokuambia, kuna shemeji yako mwingine ambao nilikuwa, kuna mwanamke ambao nilikuwa natoka naye. Kwa hiyo nimeamua yule mwanamke nimuoe au shemeji yako. Kwa hiyo sitaki tena ile kosa lije lirudie tena. Kwa hiyo sasa hivi utaishi na shemeji yako mwingine mpya.
Kaka, mimi nimekuelewa. Kwa sababu mimi sio sikio la kufa kwamba siwezi kusikia dawa. Hata hivyo kama nikishindwa kukuelewa kwa awamu hii nitakuwa ni baniani mbaya. Muda mwingine ni ngumu sana kuomba msamaha kwa kitu ambacho umekifanya kwa makusudi. Ila unapojua ukweli ndani ya nafsi yako wewe mwenyewe unajisikia kabisa kwamba unashindwa kuwa na amani. Kuhusiana na shemeji yangu anayekuja, mimi nitamheshimu. Nitamfanya asije akaliona kosa langu nililofanya sasa hivi likajirudia. Nakuahidi pia kakaangu, nimejifunza na nimeelewa. Nimeelewa.
Sawa mdogo wangu. Ila ambacho sitaki na kilichosababisha nimekuita hapa, sitaki pawe kinyongo kati yako wewe na mimi. Na tena sitaki tena uje niumize kama ulivyoniumiza hapa. Kwa mimi nimeshakusamehe na yameisha, tuanze mapya.
Asante kaka kwa hekima yako. Nimejifunza na sitarudia.
Usijali. Si unajua tena mwanamke unaweza ukaoa mkaachana naye akaenda kuolewa kwingine. Lakini ndugu yako kama wewe ni mdogo wangu hivi, inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kutengeneza amani, pasiwe kinyongo, tuendelee kuishi vizuri mdogo wangu.
Ni safari ngumu, ni safari ngumu. Sodoma, Sodoma.
Eh, halo. Hamna bro, ndo niko njiani hivi nakuja. Yaani hivi ndo niko njiani nakuja bigi. Poa bigi, naomba mnisubiri basi. Poa kaka.
Poa mwanangu, vipi? Juu. Kama kawa mzee.
Inakuaje bro?
Ah, sio mwanangu, bora nimekuona. Yaani sio poa mwanangu, sio poa. Yaani sio poa.
Kitambo kwanza bigi, hatujaonana kitambo.
Live mwanangu, mimi naamini kwamba bora tumeonana mwanangu. Afu mwenyewe nilikuwa nakuwaza kama sijui kama nitakutana na wewe mchizi mwanangu. Sidhani yani nishapoteza imani kabisa yani.
Aiyo.
Mwanangu sio poa maskani. Huwezi amini maskani sio poa. Yaani maskani ulipoacha wewe sio vile mwanangu. Ngoja nikupange mwanangu, sio siri yani kwamba maskani unapokuwa unatuona hakuna hata mtu aliyeba.
Alibaki.
Wote wameshalambwa kitambo. Si Simba jeuri, si wale madogolasi. Hata mkubwa wa kazi mtaa pia mwenyewe. Hatunaye mwanangu. Lil. Tena mimi nakwambia bora hata wewe zile figisu za watoto wa chumba, watoto wa majengo. Mwanangu bora, mwanangu una survive, lakini hali sio poa mwanangu, yani hali sio poa.
Sema mimi niliona mwanangu. Mimi niliona mapema kabisa, nikaona hivi tumeanza kufika huku. Ah, hii ngoma mbaya hii.
Ndio maana nikaamua mimi nijitoe mapema kabisa. Mimi nikuja utafika kubaya huko.
Mwanangu, sio siri nikwambie juu. Juu mimi mpaka nakuona hivi mwanangu, bless mwanangu, haya mambo tuachane nayo mwanangu. Masuala ya kushuhudia moshi muda wote mnashuhudia moshi alisio poa. Tunapoteza time zetu afu mwisho wa siku hivyo tunabidi tuwe tuna familia zetu. Yaani mwanangu mimi mwenyewe nimejichenga sasa hivi, bora nipate tu harakati zingine, yani mwenyewe mimi nahangaikia hiyo issue mwanangu. Mimi nishaacha na mambo yote, hata line mimi nishapoteza, nivunja vunja malaini simu zangu mimi nishatoa mwanangu. Serious mwanangu, mimi mwenyewe hapa natafuta mchongo mwanangu. Yaani kama kuna mchongo sasa mimi ya nginja mimi mwanangu, mimi natembea tu mradi tu nijenge harakati zingine. Hii sio life ile mwanangu.
Unajua nikikuangalia hivi siamini, yani kama ni wewe kabisa, yani sasa unaongea hivi.
Mwanangu nachokuambia hata nikiona kanisa popote bado mimi niko tayari. Mimi bora nini ndani ya suti nini fresh baba yangu hapa mtokoni Jumapili fresh nikuje nyumbani maskani nini hivyo.
Sema hata mimi bigi life ndo kama hivyo hivyo. Mwenye nivo na kujao.
Sure.
Ah, sasa bigi mwenyewe natafuta tu kazi fulani hivi nitulie, nijue mimi hapa nachukua buku buku mbili ni ya kwangu.
Life mwanangu.
Safi safi bigi.
Vipi lakini mchongo kama inawezekana huko namna gani mwanangu, nipigie pasi mwanangu tufanye wote.
Ah. Kama nilivyokuambia blaza, mimi sasa hizi zile kazi si nishakwambia nishakimbia.
Sure.
Mwese ndani angalia kazi za kuzuga za kimama mama hizi hizi tu tunachukua buku buku hizi za siku.
Sure.
Si unaelewa?
Kwa vipi chimbo pale pana unapofanya kazi pana panaeleweka mwanangu au namna gani? Au
Kazi ya uhakika hakuna, ila kuna sehemu ambayo ingetakiwa tu niende nikaiangalie kazi, japo kazi yenyewe ni ya chips.
Sure.
Si unaelewa?
Ah, ya chips mwanangu. Kama vipi fresh mwanangu, tunajitafuta mwanangu, barida mwanangu.
Kazi yenyewe ni ya kuuza chips.
Yaani twende mwanangu.
Utafanya.
Mwanangu mimi nishakwambia mwanangu, yani mimi hapa yani hizo harakati mimi mwanangu acha tu. Mimi nafanya mwanangu.
Hayo.
Mimi sitochagua kazi mwanangu. Hizo taa ya mtoto vipi kama vipi mwanangu.
Tatu hizo. Basi mimi nasi tutawasiliana bigi.
Mwanangu kama vipi? Ama nini?
Tufanye hivyo sasa.
Basi poa basi. Kwa sababu kuna mchizi nitakayemcheki hapo fresh ambaye ananiambia kama kuna mchakato mwenyewe nitakucheki mwanangu.
Hayo. Namba ngapi sasa?
Ile ile namba 06.
Ah, ni ile ile. Ah, ile ninayo ya kwako.
06.
Kama ni ile ile ninayo.
Ipi unasema?
Si ya 61.
Ah no, hiyo achana nao mwanangu. Namba ni nyingine, mimi nishabwaga kila kitu. Andike, ngoja nikuchoree namba hapo mwanangu. Hiyo hiyo mwanangu 52 hiyo. Hiyo 61 achana nayo mwanangu.
Poa bigi. Basi mimi nitakukurupua maana kuna raia wananisubiri mbele hapa.
Basi barida nini? Barida.
Poa kaka.
Haipingwi babu.
Ni safari ngumu, ni safari ngumu. Sodoma, Sodoma.
Kijana, naomba nikushukuru kwa yote ambayo unataka kuyafanya.
Naam.
Kwa hiyo leo ndo siku ya mwisho kwa kazi ambayo tulikuwa nayo zaidi yako. Nashukuru sana kwa kuwa ulitunga mkono kwa ajili ya kuwapata wajambazi, kwa ajili ya kuwapata watu ambao walikuwa wakinyanyasa raia. Kwa hiyo nimekuleta aje hapa ili nikushukuru na kukuacha huru pia. Kuanzia leo yani unakuwa huru.
Asante. Na naomba niulize swali. Kwa sababu umesema nimekuwa huru, nimeanza kuingiwa na wasiwasi kidogo kwa sababu ya haya mambo ambayo yametokea karibuni, hawa waliokamatwa. Sasa sijajua itakuwaje huko kama watanitaja, amuoni kama inaweza ikawa shida kwangu tena.
Kuhusiana na hao watu, kwa hiyo nilikwambia mwanzo ujisikie kuwa huru sana na usijali zaidi yao. Sisi tupo nyuma yako, kila muda tutakuwa pamoja na wewe. Sio kwamba tunaachiana na wewe, kazi ndio imeisha kutokana na mkataba ambao tulichukua na wewe. Unasaidia raia wa Tanzania, pia nasi unatusaidia kwa vitu ambavyo tulivyohitaji. Kwa hiyo ujisikie kuwa huru. Cha muhimu sana nitakwambia usiende kinyume na sheria. Sawa? Ishi kama serikali ambavyo inavyotaka.
Nashukuru. Na samahani, vipi naweza nikawa nawatafuta labda kama kuna jambo lolote labda nitahitaji toka kwenu au kuna kitu chochote kitanisumbua, vipi naweza nikawatafuta tena?
Usijali. Tayari namba yangu unayo. Ukiwa vitu ambavyo havina sawa, tupigie. Sawa? Tutabaki kuwa pamoja.
Sawa, nashukuru.
Haya, pia nawe asante kwa kuonyesha ushujaa wako.
Asante.
Safi.
Unaweza kujiona umesingiziwa, ama hizi zimekuwa nyingi ni kwangu tu. Hata tabasamu langu limebeba mengi na furaha.
Na vizawadi utaleta simu, mimi nataka pipi. Utadhani ni rafiki, kumbe snitch wa maisha yako. Namwomba Mungu Baba anirehemu na safari ngumu Sodoma. Ni safari ngumu, ni safari ngumu. Sodoma, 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 Sodoma.